Anakuambia mambo, lakini atakuletea neno tena la kuanguka. Mtu hakunywake pombe na anakuambia sasa, kunywa pombe kidogo sio dhambi. Anakuonyesha yeye, anakuonyesha mambo mengine, kutusi ama mtu mwenyewe anakupiganisha na ukimpiga sio vibaya. Anakuonyesha yale yote, ule naye ni nabii wa uongo. Ile sasa wako mbali, walio wengi wako mbali, hawako hapa Australia kwenye tuko, hatuwaone, hatuwasikie, hatuwaone hapa, tunawaona kwenye mtandao, lakini ingekuwa tunawaona tunaishi pamoja na wao, utajua huyu mtu hata kama anasema hivi, tabia zake ni hizi, maisha yake ni hii, kwa sababu sufuria ya shetani haina mfuniko. Shetani kwenye anapigiaka yeye, aina vitu yake viko vinaonekana tu yeye, hata mtu ajifichike aye kama iko mshetani. Watu wakimfile mnaishi pamoja mwaka mzima, mtajua sasa yeye kwanza mwaka ni mbali, huyu bwana kumbe ni hivi. Watu watamuona na wanamjua. Hata kwenye mtandao kuna watu wengi ambao waliaminika ni watumishi wa Mungu, lakini kwa leo mambo ambayo inaendeka kule wanaona kabisa, na wengi wanaanza kusema sasa, kumbe huyu alikuwa hivi, kumbe huyu alikuwa hivi. Hiyo pepo ya uaguzi, pepo ya utambuzi inatumika hata leo, na watumishi wengi wanaitumia. Wanaonekana kabisa ni watumishi, lakini wanaitumia na watu wanaenda kwao, watu wanaenda kule kabisa, watu wanawafata, wana kikundi kikubwa, wala hawatosheki na pesa. Na Biblia inasema tutosheke na mambo na jinsi tulivyo, lakini hawatosheki, wanataka leo watajirike na waendelee kutajirika. Tunaishi siku za mwisho, tujihadhari sana na unabii ambayo inatembea siku hizi, na wanabii ambao wanafanya unabii. Ndiyo kuko unabii wa kweli, lakini tuangalie kufuatana na neno la Mungu. Tumwangalie jinsi anakutabiria mambo yenye anakuambia, mambo yenye anatuambia, tuiangalie hii inafuatana na neno la Mungu. Neno la Mungu kweli nalo linasema namna gani hapa? Tukione vinafuatana na neno la Mungu, kumbe ule nabii ni wa kweli. Lakini nikipingana na neno la Mungu, hata afanye muujiza gani, hata afanye muujiza gani, atembee kwenye maji kama vile Yesu alitembea, huyo ni nabii wa uongo. Na hawa wenyewe wanatembea kwa maji hatuyawaona. Ila ndugu zangu, tukeshe, ni siku za mwisho. Ni siku za mwisho, na tumevumilia mengi, tumejichunga sana katika neno la Mungu, tumeshinda majaribu mengi, majaribu ya kutabiriwa matengano tuikemee, majaribu ya kutabiriwa maanguko tuikemee, majaribu ya kutabiriwa mambo ambayo itatia mtu kinyume ya neno la Mungu tuikemee. Paulo yeye huyu alikuwa anamwambia wewe ni mtumishi wa Mungu. Ona, mtumishi wa Mungu ni kweli mtumishi wa Mungu, lakini mwenyewe alikuwa anasema alikuwa na pepo. Paulo yeye alipata neema ya utambuzi, alikuwa na nguvu za utambuzi, kutambua pepo. Na hata leo mdunia kuna watu jinsi tulivyo na sura mbalimbali, na ndivyo Mungu ametufanya katika ulimwengu wa roho. Watu wako tofauti, watu wako tofauti, kila mtu ana sura yake, ana sauti yake, ana macho yake, ana masikio yake. Kadiri mtu fulani anaona, haiko ndio mwingine anaona. Kadiri mtu fulani anasikia, haiko ndio vile mtu anasikia. Na huko anaweza kusikia vile, lakini hawataelewa namna gani. Mwingine anaweza kuona hili, lakini hawataiona namna moja. Na ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho. Watu wote, huyu mtu iko kivyake, iko jinsi Mungu alimfanya na ndio alifanya mwingine. Sisi sote hatuko sawa. Kuko wale wenyewe wako hivi, wengine wako hivi. Mara nyingi nasema juu ya Mariamu, yeye alikuwa na ngazi za juu katika ulimwengu wa roho kabisa, alikuwa na maono sana. Wakina Njugwe walikuwa mbele kabisa katika enzi zao, katika miaka ambayo imepita. Na siku hizi kuna matumishi wengi wenyewe wako wenyewe tunaona ndio wengi hatuwajui kama ni wa kweli ama wa uongo, ila tuombe Mungu atuwezeshe tusiingie mmitego ya kunaswa na ujumbe ya maanguko. Mungu atubariki na Mungu abariki neno lake ili tuweze kukesha na kujua kabisa watu wenyewe wako na mapepo Ni wakina nani? Pepo tu sio ile pepo mtu aende anaanguka. Haiko sema mtu uone mtu anaanguka hivi, wale wenyewe tunasema kwetu ba mwenda wazimu. Ase au mtu wa kifafa. Hapana. Mtu anaweza kuwa na pepo na anatembea mzuri na anafanya kazi zake na anafanya vitu, lakini iko na pepo fulani.
Mm.
Na Mungu atuwezeshe hata tungeweza kushinda adui asituingize pepo za maanguko, pepo za kurudia nyuma. Mungu abariki neno lake na atubariki sisi sote. Pamoja na hiyo, nataka kuuliza tuombe pamoja ili Mungu atushindie kwa siku hizi, tuweze kutambua ukweli wa neno la Mungu na iliyo kinyume ya neno la Mungu.
Yesu Kristo. Mm.
Tushike yaliyo ya mema, ya mabaya tuyaache. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumekuwa hapa pamoja na ndugu zetu Bwana, tumekusanyika mahali hapa Bwana, tunahitaji pamoja nasi na uko pamoja nasi, na utuwezeshe, wezeshe kila mmoja wetu ashike lililo lako, lililo la maanguko lipotelee mbali. Bwana, neema hiyo tunaiomba na tunajua Mungu utatenda. Asante Mungu kwa sababu uko mwaminifu na unapobariki hakuna wakulaani.
Mm.
Bwana, pamoja na hiyo tunaombea mahitaji mbalimbali. Sisi ambayo tumekuwa hapa tunahitaji Mungu tutendee hiki na kile, na wengine wenyewe wako mahali pengine ambao wanatufuata kwa mbali, wana lile ambalo wanazungumza na wewe Mungu, wana lile ambalo wanakuomba, wana lile ambalo wanataja usiku na mchana.
Mm. Mm. Mm.
Mungu wakumbuke na siku moja washuhudie matendo makubwa ya ajabu ambayo unatenda.
Mm.
Mungu uko mwaminifu, na kila siku unasema, na kila siku unatenda, na kila siku unasikia, na unasema tuombe na tutapewa.
Mm.
Na ndio maana tunaomba ili Mungu tupatie lile ambalo tunalolihitaji.
Mm.
Asante kwa sababu utafanya hivyo na uzidi kutakasa kanisa lako kwa jina la Yesu. Amena.
Mm.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo itawanyike pamoja na sisi sote. Amena.
Amen.
Amen.
Ubarikiwe kabisa.